نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في العلا، فقد فاز المتقون. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fil ula na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua nafasi hii kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu Waislamu katika swala zima la kumcha Allah jalla fil ula. Amma unwanu khutbatna al-yawm, saatahaddath insha Allah anil ain. Ndugu zangu Waislamu, katika hutuba yangu ya leo nitazungumzia swala zima la al-ainu. Ninaposema al-ainu ni lugha ya Kiarabu, kwa Kiswahili chake ni jicho. Al-ainu, jicho. La'allaka tastaghrib an hadhihi al-mawdu' kaifa yatahaddath hadhihi al-khatib an al-ain. Wenda ukapata na mshangao kwa kusema wenda khatibu amekosa cha kuzungumza leo hii mpaka amechagua unwanu hii ya kulizungumzia jicho. Laisa al-ainu kama nadhunnu, sio jicho kama tunavyozani, bali al-ainu min maanihi. Kwa Kiswahili ukiacha jicho nazungumzia kijicho. Al-ainu yani isabatul ain, zile athari ambazo zinaopatikaniwa katika macho. Katika lugha ya Kiswahili huwa tukatumia fulani kapatwa na kijicho. Sasa je, hii habari ni kweli? Na ni kijicho hicho ni kidubwana gani? Hadha al-ainu alladhi nara bihi, ni hili jicho ambalo tunaangalia kwalo au ni kitu gani? Alhaqu, uhakika kabisa kwamba kijicho kinatokana na macho. Yani haya macho yetu ambayo tunaangalia haya ndiyo yanozalisha kijicho. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, hadith alipokea Ibn Abbas ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qal, Mtume anasema al-ainu haqqun, kijicho ni kweli kipo. Haya macho yanadhuru. Unavyoona sauti ya binadamu huwa ikamuua mtu au huwa ikampa pressure au ikamzuru kabisa. Vile vile jicho la binadamu huwa likaleta madhara kwa binadamu wenziwe au vitu vinginevyo vyovyote. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema al-ainu haqqun, jicho au kijicho ni kweli. Walau kana shay'un sabaqa al-qadar la sabaqathu al-ainu. Mtume akamalizia kusema lau kulingekuwa kuna kitu ambacho kinaitangulia qadari, basi hichi kijicho kilingeitangulia qadar, lakini kijicho kitabaki kipo chini ya kadari ya Allah jalla fil ula. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi nyinginewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'i llahi wa qadarihi bil aini, vifo vingi vitakavyowaua ummati wangu baada ya makadirio ya Allah na kadari zake, basi vifo vingi vitatokana na vijicho vya watu. Ndugu yangu Muislamu, bal katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Al-ainu haqqun tudkhilu al-jamala al-qidra warrajula al-qabra. Angalia Mtume anavyosema, al-ainu haqqun, kijicho ni haki, ni kweli kipo kijicho, bali hicho kijicho hicho tudkhilu al-jamala al-qidra, kinamfanya ngamia kutiwa kwenye kikaango, yani ngamia au wanyama wakazurika kwa kijicho cha binadamu. Warajula alqabra, na huwa kijicho kikamsababishia mtu kufariki, kuonesha kwamba ni sumu iliyopo katika kijicho. Haya macho yako haya, unapoangalia kitu basi huwa kikazalikaniwa kitu, na hapo hapo huwa ukawa umeshazalisha sumu ambayo ya kukidhuru hicho kitu ulichokiangalia. Ndipo wanachuoni wakaweka aina ya kutazama, wakasema hivi: alainu ala anwa'in, kutazama au kijicho kipo aina tatu. Ala thalathati anwa'in, kuna ainul hasid, kuna kijicho cha hasadi. Yani leo hii wapo baadhi ya watu akimuona mtu kapata neema fulani, basi kwa kule kuiangalia ile neema roho yake ikaumia, basi ile neema inakuwa ni yenye kudhurika. Hichi ni kijicho cha hasad, kwa maana kilichofanya ile neema ipate madhara, ima ni gari au hata binadamu apate madhara, ni kwa kule kutazama kwako. Baada ya kutazama ikazalikana hasad, basi yule mtu au kile kitu kinapata madhara. Ainul hasad, kijicho cha hasadi. Wa bil asafi shadidi, kwa masikitiko makubwa, tupo baadhi ya Waislamu tunavyo vijicho hivi. Yani mtu anamwangalia binadamu mwenziwe kwa hasadi, mtu anaangalia neema iliyopo kwa mwenziwe kwa hasadi. Kiufupi, hasadi nini? Hasadi ni kutamani kuondokewa neema ya ndugu yako. Kwa mfano, ana siha mzuri, wewe ukaona fulani hata kuumwa haumwi, hii ishakuwa ni hasadi. Au kwa mfano ukamwona amepata kitu fulani, wewe ukatamani kile kitu aondokewe nacho, hiyo ni hasadi. Lakini haiji isipokuwa baada ya kufanyaje? Baada ya kuangalia kile kitu au baada ya kumuona huyo mtu. Ainul hasad, aina ya kwanza ya kijicho ni kijicho cha hasadi. Na hasadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhasadu yaakulu alhasanati kama taakulu an-nar alhatab, hasadi inakula mambo mema kama vile moto unavyokula nyasi. Ndugu yangu, ukiwa ni mtu mwenye hasadi, basi utambue zile amali zako unazozifanya hizo zinaliwa na hasadi yako. Unafurukutuka katika moyo, moyo wako unakuma, kwa nini fulani upo hivi, kwa nini fulani hivi, kwa nini hivi, kwa nini hivi hivi. Hautambui kwamba hizo neema zote alizompa ni Allah jalla fil ula. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutaka sisi tufanye sana isti'adha, wa min sharri hasidin idha hasad. Vile vile binadamu anatakiwa atake hifadha kwa Mwenyezi Mungu na shari za hasidi pindi anapo husudu. Hii ni aina ya kwanza ya hasadi, muharram, ni haramu moja kwa moja. Miongoni mwa aina za hasadi, aina ya pili, ainun mujaba, kuna kijicho cha kustaajabisha, yani mtazamo wa kustaajabisha. Kivipi? Kwa maana umeona kitu fulani kwa fulani, wewe ukastaajabika nacho kuona fulani kapata hichi, hicho kishakuwa ni kijicho na hakifai. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake anatuambia kwamba ukiona neema kwa mwenzako, basi unatakiwa muombe dua kwa kusema barakallahu lak au tabarakallahu rabbul alamin. Sio uanze kushangaa sasa, tayari utakuwa umeshaidhuru ile neema. Hichi ni kijicho. Na haya yalitokea, kuna kisa ambacho ni mashuhuri jiddan, sahabiyun jalil. Kuna sahaba mmoja anaitwa Suhailu ibn Hunayfi. Suhailu ibn Hunayfi kana yaghtasilu yawman, siku moja alikuwa akioga. Sasa fanadhara ilaihi Amirun ibn Rabia, katika pitapita ya Amiru na masahaba wenginewe wakamuona huyu bwana anaoga. Bwana Amiru alipomuona Suhail akioga, Alisema nini? Angalia kuona kwamba kuna kijicho cha kustaajabisha, alainu mujaba. Akasema hivi bwana Amiru, ma raaituka lyaumi wala jilda mukhabbaa. Maana yake alistaajabu kwa ule ubarobaro wa bwana Suhailu. Kwa mfano, umemwona mtu kavaa nguo zake vizuri, ukasema ah, ndugu yangu jinsi ulivyokuwa. Yani alistaajabu. Rawi alhadithi anatuhadithia bwana Suhailu baada ya kusikia kauli hile, yule bwana akaanguka pale pale na kuzimia. Hawa ni maswahaba, wakamchukua mpaka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walipofika kwa Mtume, Mtume akamwita bwana Amiru kwa ghadhabu. Kisa ni kirefu, kwa ufupi akamwambia usije ukafanya vitu kama hivyo. Ukiona neema kwa akhika, kwa ndugu yako, basi muombee dua, usistaajabu, kwani kile kijicho chako huwa kikamzuru mtu au kikadhuru ile neema aliyokuwa nayo. Hii ni aina ya pili. Lakini aina ya tatu, kuna kijicho kinachoitwa ainul qatila, kijicho chenye kuua kabisa. Ndio leo hii watu wengi wanapata maradhi na wanafariki dunia kwa vijicho hivi vya watu. Kwa hadithi ya Mtume kabisa anayosema wengi katika ummati wangu watakufa. Kwa nini? Kwa kijicho. Ndugu yangu Muislamu, unapomwangalia binadamu mwenzako kwa hasadi, hizi ni nafsi kwa nafsi zinapogongana huwa ikazalikaniwa sumu mbaya sana ya kumdhuru yule mtu. Iwapo wewe ukawa katika moyo wako kuna chuki, hii ni hasadi iliyopitiliza ambayo inamsababisha mpaka mtu akafariki. Ndugu zangu Waislamu, habari yake ni ndefu sana, lakini leo hii utamkuta mtu anaumwa, anachoumwa hakijulikaniwi, na yawezekaniwa ukamkuta mtu anaumwa na anachoumwa kinajulikaniwa, lakini athiri ya yale maradhi yake yanatokana na vijicho. Alainu haqqun, kijicho kipo, walhasadu wasihr, vitu hivi vinashirikiana. Alainu walhasadu wasihr, kijicho, hasadi na uchawi, hivi vitu vinashirikiana, huwa binadamu vikamzuru. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na muda, yapo mengi ya kuzungumza, lakini tuyachunge macho yetu na kuangalia angalia, hususan kuangalia kwa hasadi, kuangalia kwa kustaajabishwa, na vile vile kwa kuangalia kwa kuchukia, kwani alainu haqqun kama qala sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum lima fihi min ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa tubu ilayhi fa najata at-taibin. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahil mannan wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla fil ula faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, hii unwani ni mzito na ina habari kubwa sana, lakini kutokana na kamuda jinsi kalivyo na ratiba za msikiti wetu, nitafupiliza kwa ufupi sana. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisikika akisema, ala ma yaktul ahadukum akhahu idha raaitum ahadukum min akhihi ma yujibuhu falyad'u lahu bilbaraka. Hivi kwa sababu gani mtu anaweza kumzuru ndugu yake? Yani ndugu anaweza kumzuru ndugu yake. Mtume akaendelea kusema, pindi atakapoona Neema mmoja wenu kwa ndugu yake, basi na amuombee baraka au na iombee baraka ile neema, kuonyesha kwamba ukiweka hasadi baada ya kuangalia tayari unaweza ukaizuru ile neema. Bali alainu, kijicho huwa kikamzuru hata mtu yeye mwenyewe, au kijicho huwa kikamzuru hata familia yako. Kwa mfano, utakapoangalia watoto wako kwa istijaban, kwa kuona fulani mwanangu hivi na hivi, shehe hicho ni kijicho, huwa kikamzuru ima kiafya au kimasomo au kivyovyote, kuonyesha kwamba angalia, lakini weka mipaka katika kuangalia kwako. Alhasadu, kuangalia kwa hasadi, kuangalia kwa alujubu au kwa istijab, kwa kushangaa, yani kwa kuona kwamba hii neema bila kuiombea dua. Ndugu yangu, unaweza ukatengeneza madhara kwa kile kitu au kwa yule mtu bila mwenyewe kukusudia.
Kwa kufupiliza haya yote, alhasadu walainu wasihru kullu,
hivi vyote hivi havifanyi kazi bila kutaka Allah jalla fil ula. Mwenyezi Mungu ameviweka vikiwa kama ni shari kwetu sisi, lakini akataka tufanyeje? Tutake hifadha kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari hizi zote. Katika sura ambayo ni maarufu sana, lakini watu wameghafilika nayo. Angalia, sikiliza hii sura. Allah tabaraka wa taala anasema qul a'udhu birabbil falaq. Hapa kinazungumza nini? Ni hizi shari za ainu, hasadi, sihiri na vinginevyo. Sema nataka hifadhi kutokana na shari za falak. Falak ni pale jua linapofanyaje? Linapochomoza, yani ile alfajiri inapoingia.
Amana Mtume sallallahu alaihi wasallam
akatufundisha adhkar. Muumini anapoamka basi aamke na adhkar kwa kusoma suratu Al-Mu'awwidhatani birabbin nas na birabbil falaq mara tatu tatu, utajikinga na shari za vijicho.
Qul a'udhu birabbil falaq
min sharri ma khalaqa, nataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari alivyoviumba. Hivi vyote kaumba Allah, lakini unahitajika wewe ufanyeje? Utake hifadha kwa Allah kutokana na hizi shari hizi.
Wa min sharri nafathati fil uqad,
hapa inaelezewa sihiri.
Wa min sharri hasidin idha hasada. Kutokana na muda nitapita juu juu. Kiufupi Waislamu,
al-ainu haqu, kijicho kipo, na binadamu huwa akamzuru binadamu mwenziwe au akazuru kitu chochote kile kwa kule kuangalia kwake tu. Kwa hiyo kwanza kabisa tusiangalie kwa hasad, na vile vile tusiangalie kwa kushangaa, kwa kustaajabishwa na kile kitu ulichokiona, tutakizuru. Lakini vile vile tusiangalie kwa sihiri, kwani hasadi inapelekea sihiri. Utakapokuwa tayari umeangalia kwa hasadi, kuna hatua nyingine utachukua, mwisho itaingia sihiri. Lakini vile vile lazima tukiwa kama waumini tuwe na desturi za kutaka hifadha kwa Mwenyezi Mungu na shari zote alizoziumba kwa adhkari ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Lakini vile vile tutambue kwamba lolote litakayotukuta katika shari za Allah alizoziumba, basi hilo Allah tabaraka wa taala amekuandikia.
Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat
wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat
birahmatika ya arhamar rahimin. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.